Karibu. Ah, yaani mimi kwa sababu sifa zako mimi wewe nazijua. Ah, karibu maana mke mdogo alishaandaa mkeka kabisa. Karibu, ngoja niwaite hapa.
Aya, asante. Haya.
Wake zangu. Halo, uko ndani? Njoni. Ngoja hawa. Haya, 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 kazi yote iko kwa huyu.
Karibu.
Umesikia mke mkubwa? Kazi yote iko kwa huyu.
Asante.
Mimi nawaacha naingia ndani hapo. Mkimaliza mtaniita. Dada, haya jukumu lako hilo.
Ah, haina shida. Wewe niachie mimi tu hapa.
Ah, Haya.
Eh. Nimeleta mume wenu. Anataka mbadilike. Kwanza bi mdogo, mashallah, unajua kuvaa, yani umependeza. Hivi ndio inavyotakiwa. Eh, sifa zako zote ninazo. Yaani zote.
Kwa hiyo wewe ulikuja hapa kwa ajili ya kumwambia huyu anajua kuvaa. Kwa hiyo hapa uliona ni mjusi umekuja umetega tumbo au ni nyoka amemeza mtu ndio nimekaa hapa niko uchi. Ninakuuliza wewe.
Shida nini? Si bado naendelea. Kwani kuna shida nyingine?
Kwa hiyo kama unasema bi mdogo anajua kuvaa mashara, mimi sijavaa.
Eh, mimi ni kungu najua eh? Ah. Hebu subiri kwanza.
Sikiliza basi, msikilize amalize kwanza.
Eh? Wanawake mnatakiwa mpendeze. Yaani ndio utakuwa uchukue mfano kwa mwenzio sasa.
Mwambie.
Eh?
Yaani mimi ndio kuchukua mfano kwa huyu kenge.
Unatakiwa mpendeze.
Wewe unasemaje?
Eh, mwanamume acha kuongeza mwanamke mwingine.
Unajitaka ujitaki?
Eh? Hivi unajisikiaje kuongezea mke mwingine hapa?
Mwambie.
Unajisikiaje?
Nijisikie nini?
Unatakiwa ubadilike.
Yaani umaraya wa mtu nianze kujisikia mimi?
Eh? Unatakiwa ubadilike bi mkubwa.
Hebu ongea kichwa kuleta na maziwa yako kama unanyonyesha na nini?
Ah ah, huko tunakwenda kwengine. Sasa kuna vile vikamba vile vimetoka vile. Hata buku vinafanya vinapatikana madukani. Hata buku sasa kile ukikivaa, yani mwana kwanza ukivua tu nguo hivi.
Hivyo ninavyo.
Eh, mwanamume unavyo? Ah, umejiongeza. Yaani umejiongeza. Yaani hapo tu ndo nimekupendea. Kwa sababu mume wako kanieleza kila kitu hapo tu ndio nimekupendea.
Eh, sijawahi kumwangusha mume wangu.
Kweli eh? Hivyo ndio inavyotakiwa sasa ndio
Hivi jamani, hii mada nilikuwa na mimi ninahusikamo au ilikuwa ni nyinyi ndiyo mlikuwa mnabidi muongeze au mlikuwa mnapiga story?
yaani
Ungekuwa upo kwanza asingeitwa. Asingeletwa hapa, asingewaambia.
na ndio maana
Sasa hizo kamba mimi niende na mimi nimo kwenye wanaonunua kamba, maana naona unaongea na huyu. Na mimi nimo kwenye vya kununua kamba au ni vinini?
ndio unatakiwa ubadilike ili usiongeze tena mke wa tatu. Unajisikiaje kwanza kuongezana?
Wewe unahisi huyu ameniwasha?
Eh?
Sasa na wewe ungemsikiliza huyu anachokiongea.
Eh, mbona unadakia
Kuna shida nini?
Mimi jamani,
dakia haraka haraka? Eh?
Huyu kaja hapa sisi kutuelekeza, sio na kazi ya kuongea ongea tu mdomo huo.
mngeitana mkaambizana vitu vyenu. Sijui mimi issue ya kuvaa kamba. Mimi kwenye upande wa kuvaa kanga on my side siwezi kuvaa kamba.
Wewe kawaida unajulikana mchafu. Yaani mtu tu akipita hapa akiona anakuona kabisa. Muda wote uko lafu. Hivi kweli mwanaume atakupenda
Eh, na ndio maana nakuelekeza.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Wewe.
Wewe mchafu,
Wewe
ukizaa
Ndio maana
Amani, hey, hey, hey. Halo, halo nye, hey, hebu, hebu, hebu.
yaani mimi nakuelekeza ili mwanamume akae atulie, wewe kuhangaika hangaika.
Na dada. Mke wangu ngoja. Ngoja, mimi ndo mjinga nipige.
Unahangaika unahangaika nini?
Halo, dada.
Wewe atamuua mwenyewe.
Chukua vitu vyako tuondoke.
Atamuua mwanaume apigwe.
Huyo muache, waache, chukua vitu vyako tuondoke. Hawa.
Mwanaume apigwe.
Halo, usipige, unamwona kwa wawili.
Wewe
Leo kazi ipo. Nipigeni. Piga.
Akikupiga na mimi nakupiga.
Ah, usipige. Aya, kaniua. Kaniua.
Nani huyu?
Dada, nenda we nenda.
Piga kwa sababu nenda.
Halo.
Niachie.
Mama, serikali huku.
Inuka mume wangu, inuka.
Wanani.
Mume wako yupo.
Inuka.